نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد. Ninaanza kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amenichagua mimi na wewe miongoni mwa maelfu na maelfu ya wanadamu ili tuweze kudiriki sala hii tukufu kwa jamaa watukufu Islam, ambapo kuna wengi walitamani na wao wadiriki sala hii, lakini baadhi yao wako mahospitali, afya zimekataa. Kuna wengi watukufu Islam walitamani na wao wadiriki sala hii tukufu, lakini maisha yamewapeleka, muda wa sala ukapita, na ili hali wako katika mizunguko ya kidunia. Kubwa zaidi watukufu Islam, kuna wale ambao walitamani na wao wadiriki sala hii tukufu kwa jamaa, lakini tunaongea wako chini ya shimo la giza, shimo ambalo chini yake ni udongo, juu yake ni udongo, kulia kwake ni udongo, kusoto kwake ni udongo. Shimo ambalo mwanadamu hana uwezo wa kutikisika isipokuwa amebanwa sehemu moja. Ndugu yangu, shimo hilo linahitaji maandalizi, na maandalizi ni uchamungu. Uchamungu wako ndio utakunusuru na hayo maisha mazito. Leo tunayazungumza si mbali, ni mwaka uliopita tulikuwa nao wazee wetu katika masjidi hii, tulikuwa tunadiriki nao sala za jamaa, lakini tayari walikwisha mwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa nao ndugu zetu ambao tulikuwa tunadiriki pamoja nao sala katika masjidi hii, lakini ndugu yangu, wako wapi? Wako wapi? Na wao walitamani katika siku kama hii wawe juu ya mgongo wa ardhi wakifanya harakati zao za kimaisha, lakini tayari Allah tabaraka wa taala amewachukua. Sintakuwa mwingi wa maneno, wa illa nikizitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu Alipolazwa kipenzi chetu, kiumbe kitukufu aliyeumbwa na Raufu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala hizo na amani zisikwamie hapo watukufu Islam, bali ziendee familia yake, swahaba zake na wote wanadamu waliokubali kuibeba kalimatu la ilaha illa Allah na wakafata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadi kufa kwao. Allah awasalimishe na atupe mwisho uliokuwa mwema. Amin. Waheshimiwa watukufu Islam, tunaendelea na mada yetu, darsa letu la fiqhi, sehemu ambayo tumesimamia ndanimo wiki iliyokwisha. Masikitiko yangu makubwa na huzuni yangu iliyokuwa kubwa ni kuona tunaposali jamaa inakuwa ni kubwa, lakini panapoanza darsa jamaa yote inasambaratika, isipokuwa watu wachache ndio wanaobaki kufata darsa. Hivi mnafikiri wale ambao tulisali nao wakaondoka pasina kuwa udhuru wa kisheria, haya tunayoyazungumza wote wanayafahamu? Hapana. Hivi unafikiri laiti angeliingia tajiri mmoja katika matajiri wanaoaminika katika nchi yetu hii ya Burundi, akasema kuna zawadi nono kwa alal jamaa waliosali swala ya magharibi katika masjidi hii, kila mmoja anampa franka 20,000, mnafikiri wasingebaki? Mnafikiri wangeliondoka? Maisha yetu ya leo, pesa tumezipa nafasi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia tumeipa nafasi ndo tukaiweka mbele, kisha Mwenyezi Mungu tukamweka nyuma ya mgongo, alafu tunataka tuingie peponi, alafu tunataka tuingie peponi. Wanaobaki kusikiliza darsa halichukui muda mrefu, saa nzima, saa na dakika 10, au huenda labda saa isifiki, darsa limeondoka. Bora mtu akapoteze muda wake, akae kwenye kigenge tu apige story. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithul qudusi anasema, wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, huyu umma wangu utawagawanyika makundi 73. Kisha Mtume akasema kulluha finnar, wote hao ni motoni, illa wahida, isipokuwa kundi limoja. Masahabu walitetemeka kusikia makundi 72 yote yatakuwa ya motoni, kundi limoja ndio liwe la peponi. Wakamuuliza, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kundi gani hilo la peponi? Kuna siri gani hadi liwe la peponi, hadi na lao liingie peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam, asikieni majibu yake. Alisema, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ni yule mtu ambaye atashikamana na yale ambayo nilikuja nayo mimi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kisha akashikamana na mwenendo wa maswahaba zangu. Sharti mbili. Sharti ya kwanza, kushikamana na mwenendo wa mtume na yale aliyokuja nayo mtume, kisha ukashikamana na mwenendo wa maswahaba.
ridwanullahi alaihim jamia, Mwenyezi Mungu awaridhie wote. Kushikamana na mwenendo wa Mtume na kushikamana na mwenendo wa maswahaba. Maswahaba darsa lilikuwa likianza wanakimbia, darsa lilikuwa likianza wanakimbia. Bali maswahaba msikitini walipokuwa wakiwa msikitini ni mfano wa samaki akiwa ndani ya maji, ndani ya bahari. Ukimchukua samaki umtoe ndani ya bahari, samaki yule atahangaika, anakuwa hana amani, hana utulivu, hana starehe, atapapapapa huku na kule. Lakini muweke ndani ya maji, mashallah, tamuona tayari. Ndio mfano wa maswahaba walipokuwa wakiwa msikitini. Leo sisi darsa linaanza, msikiti tunaukimbia, alafu namuona huyo huyo akiwa kwenye kijiwe, yeye ni mtu wa kwanza kutoa fatwa. Masala fulani amekuja, basi hayo masala ni hivi na hivi na hivi na hivi. Muulize sasa, hayo masala unayoyajibu uliyasoma wapi? Shekhe, tunasikia kwenye darsa. Huyo huyo anayetoa fatwa ya dini, mletee mgonjwa anayeumwa maradhi fulani, mwambie mtibu. Tukwambia hapana shehe, sio fani yangu, peleka hospitali. Sasa mbona dini unaiparamia? Ni fani yako. Mbona dini unakaa unatoa fatwa, ni fani yako? Manake dini tumechukua kama kitu cha mchezo. Watukufu Islam, tuanze darsa letu moja kwa moja. Darsa lililopita tulisimamia na ndo ambapo tutaanzia katika siku ya leo kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala, ashakku fi tahara, ashakku fi taharati, mtu kuwa na shaka katika tahara yake. Maana yake ametwaharika, lakini baadaye ikamjia shaka, mashaka yakamjia. Ni ipi hukumu ya huyu jamaa, afanye nini katika dini? Wanatuambia wana wa ilmu, man tayaqana at-taharata wa shakka fil hadathi hukima bibaqaihi ala at-taharati. Man tayaqana at-taharata, yule atakayekuwa na yaqini, yule atakayekuwa na uhakika wa tahara yake, wa udhu wake, wa shakka fil hadathi, akawa yuko na mashaka, je, naweza kuwa nimeenda adabuni haja ndogo? Je, naweza kuwa nimeenda adabuni haja kubwa? Je, naweza kuwa nimepumua upepo ukanitoka? Manake haya ni mashaka, si ndio? Lakini yaqini anakumbuka namna alivyotawadha, yakamjia mashaka. Wana wa ilmu wanatuambia hukima bibaqaihi ala taharati, hukmu ya huyu jamaa atabaki na twahara yake, udhu wake upo, udhu wake upo. Kwa nini watukufu Islam? Qaida ya kiusuli inasema alyaqinu la yazulu bishakin, alyaqinu la yazulu bishakin, yaqini haiondolewi kwa mashaka. Uhakika una nguvu kuliko mashaka.
Una uhakika umetawadha, lakini baadaye yakakujia mashaka, naweza kuwa nimeenda adabuni, naweza kuwa nimepumua upepo, naweza kuwa labda nimeenda haja ndogo. Haya ni mashaka. Yaqini inatangulizwa kuliko shaka. Huyu atabaki na udhu wake, na itapofika muda wa sala ataingia msikitini asali, na sala yake inakubalika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ibrata bishakkin lianna at-taharata hiya almutayaqqana. Wala somo linalochukuliwa hapa halichukuliwi somo la mashaka. Mashaka yanawekwa pembeni. Kwa nini? Lianna taharata almutayaqqana, kwa sababu ile tahara yake anayo uhakika, anakumbuka vizuri alivyotawadha. Mashaka ndo yakaja kumfanya ababaike. Haya mashaka tunayaweka pembeni, tunatumia yaqin. Waheshimiwa watukufu Islam, wala yunqalu anha illa biyaqinin, wala yunqalu anha illa biyaqinin. Tahara uliotwaharika kwa yaqini, hiyo tahara haiondokagi isipokuwa kwa yaqini. Maana yake aje? Mimi nina yaqini nilivyotawadha. Hiyo yaqini yako una uhakika haitaondoka isipokuwa pale penye utapata yaqini ingine ya kuonesha kama udhu wako umeondoka. Yaqini haiondolewagwi isipokuwa kwa yaqini nyingine. Ukipata yaqini nyingine ambayo udhu wako umetenguka ukawa hauna wasiwasi, hapo udhu unakuwa haupo. Lakini mashaka hayaondoi udhu wa mtu. Jambo la pili, watukufu Islam, man tayaqana alhadath, الصفحة 25. طيب، man tayaqana alhadath, yule atakaye kuwa na yaqini ya hadath, manake iko na uhakika, mimi nimeenda adabuni kabla ya swala, si ndio? Akakumbuka vizuri, eba nimeenda adabuni kabisa. Washakka fi tahara, lakini baadaye akashakia, je, naweza kuwa nimetawadha au labda sikutawadha? Hapa ana uhakika alivyoenda adabuni, manake udhu umeondoka. Baada ya yeye kutoka adabuni, yakamjia mashaka, nakumbuka nilimtuma mtoto aniletee birika la maji, lakini sikumbuki, je, nitakuwa nimelitawadha au sikulitawadha? Shekhe, hapo itabidi urudi utawadhe, kwa sababu yakini yako inakukumbusha namna ulivyokuwa adabuni. Alafu shaka ikaja, je, nitakuwa nimetawadha yale maji au nimepita naondoka bila kuyatawadha? Hii ni shaka. Hapa tutatanguliza yakini, lazima urudi utawadhe. Panapokutana yakini na shaka, lazima utangulize yakini, si ndio watukufu Islam? Bana ala alyaqin, mtu huyo lazima ajijenge kwenye yaqin. Wa huwa alhadath, na yaqini yake hapa inamkumbusha namna alivyoingia adabuni ambayo ni hadath, lazima atawadhe tena. Wala ibrata bishakkin, wala hakuna kuzingatiwa kwa haya mashaka, hatuyazingatii. Lianna alhadatha huwa almutayaqana, kwa sababu kule kuondokewa kwake na udhu iko na uhakika wa hilo jambo, namna udhu ulivyomuondoka. Baadaye ndio yakamjia mashaka, nimetawadha sikutawadha.
Shekhe, uhakika hapo ni udhu umekuondoka, yaqini ndio itatangulizwa, hauna udhu, lazima urudi utawadhe. Alyaqinu la yazulu bishakin, yaqini haiondolewi na mashaka. Pakija shaka na yaqini, yaqini ndio inatangulizwa. Wala yuntaqalu anhu illa biyaqin, wala haiondolewi yaqini isipokuwa kwa yaqini nyingine. Kuna watu wanaweza wakajiuliza, sasa shekhe, mathalan nimetawadha, niko na yaqini nimetawadha, lakini hapa katikati pakapita muda mrefu, muda mrefu kabisa, hadi nikajikuta nimesahau. Je, nimeingia nimetawadha tena au afwan, udhu wangu unaweza kuwa umeondoka au ungaliki? Hapa shakuwa na mashaka katika hadath. Anayo yaqini namna alivyotawadha anakumbuka, lakini yakamjia mashaka katika hadath, muda mrefu umepita, ule udhu wangu utakuwa bado ungaliki au na wewe umeondoka? Unamsikia mtu anakuambia, shekhe, mimi naona tu vizuri hapo. Mtu kishakuwa na mashaka, si bora tu katawadhe tena kuliko kusema ngwe tutatizama cha yaqini na nini na maji yapo, kwa nini usitawadhe tu tena? Ndugu yangu, maji yawe, sheria haikukataza kutawadha, yasiwi. Hukumu ile tunazungumzia hapa ni hukumu za hadithi na aya. Kuna mtu anasikia hii kaida, alyaqinu la yazulu bishakin, yaqini haiondolewi na mashaka. Anajua sasa kaida ndo nini? Makaida ni aya, ni hadithi. Juu kuna mtu yeye bila aya na hadithi usimwambie kaida, na kuna mwingine bila aya usimwambie na hadithi. Hizi kaida ambazo tunakuzungumzia hapa, wana wazuoni wamezitoa ndani ya Qur'ani, si kwamba ni mambo walipanga. Yaqini inazidia nguvu shaka, si kwamba walikaa chini wakajipangia tu mambo yao. Waliyatoa ndani ya Qur'ani na wakayatoa ndani ya hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, hakika dhana haina si lolote wala chochote mbele ya haki. Haki ndo yaqin, dhana ndo ile shaka. Hiyo ni aya ya Qur'an, inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, hakika dhana haina lolote mbele ya haki. Manake pakikutana haki na dhana, tunatanguliza haki. Sasa ni Qur'ani tu, hakuna hata hadithi ya mtume. Sikilizeni na hadithi. Dini yetu haiendi na maneno makavu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Abbad ibn Tamim an ammihi, anatuambia qal shukiya ila nabii sallallahu alayhi wasallama arrajulun, jamaa mmoja alikuja kwa mtume akawa iko na mashaka huyu jamaa, yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a, alikuwa iko na mashaka fi swalati. Bana, mimi nilikuwa na sali, lakini ya Rasulallah, nilipokuwa na sali nikawa niko na mashaka, panaweza kuwa kitu kimenitoka. Tizameni, naweza kuwa niko na mashaka, upepo umenitoka. Huyu jamaa alipomaliza sala, kwa sababu hawa watu walikuwa ni wacha Mungu, roho haikumpa, akasema acha nende nimuulize mtume ili nipate utulivu wa nafsi. Kama jamaa mmoja siku moja aliswali sala ya usiku, watukufu Islam, aliposali sala ya usiku hakusoma sura nyingine baada ya alhamdu siku mzima.
Ilikuwa ni qul huwallahu, ikiisha anairudilia, ikiisha anairudilia, ile ambayo sisi tunasema kaukani kuvae. Usiku mzima alikuwa anasoma qul huwallah. Ilipofika asubuhi, jamaa huyu akawa iko na mashaka, nisi nimeleta jambo lipya la uzushi katika dini. Akaenda mwenyewe mguu mosi mguu pili kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamwambia mtume hizo habari. Mtume akasema, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, atakayesoma hiyo sura mara tatu kana kwamba kasoma mushafu mzima. Maswahaba walikuwa wakifaza kitu ambacho kitawaletea wasiwasi, hawajikaushi. Ila sisi leo tukifaza kitu ambacho kinatupa wasiwasi, mtu anakauka, akaushia bwana, tayari anajikausha na anajendea zake. Huyu jamaa akawa na mashaka, ikamweka hofu kwa namna walivyokuwa wacha Mungu. Mwenyewe akajipeleka kwa Mtume, akamwambia, ya Rasulallah, mimi nilisali, lakini nilipokuwa nasali nikawa niko na mashaka, je, panaweza kuwa kitu kimenitoka sehemu zangu za siri? Anakusudia upepo au hakukinitoka? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjibu akasema, la yansarifu hatta yasmaa sautan au yajida rihan. Akamwambia, hudhu wa mwanadamu, udhu wa yule mwenye kusali hauondoki hadi pale atasikia nini? Sauti, au akasikia rehe. Kusikia sauti ni pale ambapo uko unasali, upepo ukakujia ukakuzidia, kata kujikaza ikakushinda, po sauti ikasikilizika. Jambo la kwanza. Au jambo la pili, au ukasikia rehe, maanake ukasikia umetoka wala haukutoka, lakini harufu. Wana wa ilmu walitafsiri haya maneno ya Mtume wakasema, kusikia sauti na kusikia rehe sio kusikia sauti na sio kusikia rehe, manake ni kuwa na yaqini. Makusudio hapa ni yaqini ya hichi kitu, kwa sababu unaposikia sauti hapo ushakuwa na yaqini, na unaposikia rehe ushakuwa na yaqini, ewa napata tayari kweli udhu ndio unaondoka. Lakini madama hujasikia ile sauti wala rehe hujaisikia, shaka haiwezi kaondoa udhu wako, sala yako inakubalika. Rawahu aljamaa. Naposikia rawahu aljamaa, manake ni hadithi iliyopokelewa na nini? Na wengi katika nini wapokezi wa hadithi. Mlolongo wake uko katika ilmu ya hadithi. Wanapozungumza muttafaqun alayhi, maksudio ni nini? Rawahu al-khamsa, maksudio ni nini? Rawahu al-jamaa. Wengi walipokea hii hadithi. Waheshimiwa watukufu wa Islam, wa hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kuna hadithi ya Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema idha wajada ahadukum fi batnihi shay, atapopatwa mmoja wenu katika tumbo lake na jambo lolote, manake tumbo limemvuruga, fa ashkala alayhi akhraja minhu shay am la, fa am la, akawa iko na mashaka, tumbo limenivuruga sana, je, hivi upepo unaweza kuwa umenitoka au haukunitoka? Fala yakhruju min almasjid. Sikia kisi Mtume anasema fala yakhruju min almasjidi hatta yasmaa sautan, mtu huyo Baki unasali, usitoke msikitini hadi pale utahakikisha kweli umesikia sauti, au yajida rihan, au umesikia harufu mbaya. Lakini tu tumbo la kuvuruga kuru, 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 labda usiku ulikula maharage mengi. Sheikh, hii mifano napenda kuitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, maisha yetu katika jamii yetu, wengi wetu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema. Unakuta tunaishi aje? Tarehe 1 hadi tarehe 30 maharage hayakosi mchungu. Tarehe 1 hadi tarehe 30 maharage hayakosi mchungu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema, sababu kuna wale ambao hawaipati Sheikh, na Mtume anatukataza usitazame wa juu yako, tazama wa chini yako. Jamaa mmoja katika mwezi wa Ramadhani kanikuta nataka kufuturu, midamida ya kufuturu kipindi hicho, lakini nilikuwa sijaoa. Kaniambia, Shekhe, twende tukafuturu bwana. Nikamwambia mimi tafuturu hapa. Shekhe, unaenda twende tukafuturu, futari zenye zinapikwa saa 11. Wewe unaenda kufuturu futari inapikwa kuanzia saa 4. Zile futari zetu inapikwa kuanzia asubuhi ndio inawekwa kumoto, alafu saa 11:30 ndio inawiva. Sasa kuna futari za wengine wanapika futari zao saa 11, saa 12 futari imewiva Sheikh. Saa 11:30, 12 wanafuturu. Kanaambia unaenda kufuturu zile futari zinapikwa kuanzia saa 4. Akasema alhamdulillah Sheikh. Sasa unakuta familia zetu nyingi kinachobadilishwa ni wale wajweri. Natumia lugha ya utoto wa mjini, wajweri. Kuna mtu anakuambia Sheikh, nipe sombe bwana, nisaidie mama fulani tumie sombe. Na hizo sombe zako ni za wajweri. Kisikia sombe za wajweri, lazima sijua wajweri. Hao ni sombe zile hazina wajweri. Kama sio za wajweri usinipi. Sasa mwezi Ramadhani tunabadilisha ni wajweri tu, ndizi, kesho viazi Ulaya, kesho kutwa viazi sukari, baadaye mihogo, lakini maharage ndo element principal, hayakosi mchungu Sheikh. Alhamdulillah. Inafika tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhani, mtu anakuja kusali tarawih, tumbo linamvuruga, tumbo linamvuruga na kama msafa. Mwisho anasikia mle mle mtumbo tu, mtumbo mle ndani ya tumbo. Huyu mtu anapata mashaka. Baada ya kupata mashaka anajiwaza, je, udhu wangu upo wala haupo? Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia hatta yasmaa rihan sautan au rihan. Huyu mtu udhu wake upo hadi pale ambapo atasikia sauti au akasikia rehe ya ule upepo, wa illa udhu wake ungaliki. Waheshimiwa watukufu Islam, nadhani mlango wa shaka na yaqini tumeumaliza. Yaqini ikikutana na shaka, tunatanguliza yaqini na shaka tunaiweka pembeni. Tunatanguliza yaqini na shaka tunaiweka pembeni. Na ushahidi, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna dhanna la yughni minal haqqi shay'a, hakika dhana si lolote mbele ya uhakika. Pakija uhakika na dhana, dhana tunaiweka pembeni, tunatembelea uhakika. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.